Leo hii tuna wanafunzi wetu wa St. Mary's wa darasa la tatu au sisi tunaita grade 3, wanaenda refreshment tour kuvinjari tu kwenye zoo ya Ifisi ambayo iko Mbalizi. Hawa watoto wanaokwenda huko wako 207 wakisindikizwa na walimu 10 na madereva wako 8 pamoja na mabasi yao 8. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tuna watoto wa kutosha, tuna usafiri wa kutosha. Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Ngonyani ambaye ndio mwalimu mkuu kwa kampasi ya Mbeya.
Saint Mary's, the teachers are awesome. The environment is the best. My mother, my mother, I love you so much. My mother, my father, I love you too. For choosing Saint Mary, for choosing Saint Mary. The teachers are awesome. The environment is the best. My mother, I love you so much. My father, my father, I love you too. For choosing Saint Mary. We are super, super soldiers from Saint Mary's. We are super, super soldiers from Saint Mary's. We are going now, we are going now. We are going now, we are going now, we are going now. We are super, super soldiers from Saint Mary's. We are super, super soldiers from Saint Mary's. We are going now, we are going now, we are going now. We are going now, we are going now, we are going now. We are super, super soldiers from Saint Mary's. We are super, super soldiers from Saint Mary's. We are going now, we are going now.
Asante. Kwa jina naitwa Hussein Omar Choka, mkuu wa madereva katika St. Mary's. Tunashukuru Mungu tumefika salama hapa St. Mary's, pia hapa maeneo ya Ifisi ya magari yote karibu yamefika, na gari moja tu labda tumeacha nyuma kwa ajili ya kuchukua gari pamoja na sisi wote.
LOLEZA TV viewers, first of all, let me start introducing myself. My name is Tibelo Simbeye. I'm a teacher of St. Mary's International School, that is Mbeya campus. Today it is Saturday. It's a special day for our grade 3 pupils. I've decided to take them to this place here. So this is called the Ifisi Zoo and the Museum. So they have the trip. We just want them to have to know so many things historically, and to see the animals and also to refresh themselves. So for this, we are really appreciating the school administrator, that is Madam Ngonyani, for allowing the pupils to come to the places like this. We are here today. We really thank her. May God bless her a lot. For today, we have a big number of pupils, In total, there are 203. So all of them are grade 3 pupils. So we have just arrived and we have been received very well. So right now, as I'm talking, we have the pupils inside there. So we are about to start our program. Otherwise, I wish you to continue watching LOLEZA TV.
Now we are in Ifisi Zoo. We come to see the animals. There is many animals. There is snakes, many things, even things. So you're welcome, our dear teachers. Anybody, you're welcome to come in Ifisi Zoo. Yeah, so thank you. The right just to invite you there is the baboons, I don't know what else, the birds. So you're welcome. See you another day. Bye bye.
And now listen, okay? You don't know why you are calling here and you are making noise. That is bad manners.
Knows Ifisi Zoo? Raise up your hand. Ah, you all know it. Okay. Now, today we are going to see different animals. Do you know animals?
Yes.
You love animals?
Yes.
Can you mention the animals who are found here? Are we going to mention in English or in Swahili? English. Hyena. Buck. Peacock. Crocodile. Tortoise. Okay, thank you. Enough, enough. Yes! Are we going to hold the snake? Yes! Sure. Rules and the regulation of our park. You Unaelewana? Si mnaona hapa? Hapa si mnaona? Do you see the picture? This is the picture of what? How do we call the chatu in English? It is a python. Say python. Wengine wanasema python. Say thorn. Say python. Now, if you walk alone, you will meet a python. He will swallow you immediately on the spot. Now, hauruhusiwi kutembea pekee, unatembea kama kwenye group. Umeelewana? Sasa hapa huyu chatu amekutwa amemeza swala. How do we call swala in English? An antelope, eh? Sasa hamtakiwi kutembea peke yenu kwa sababu huyu swala pia alitembea peke yake, hakuwa kwenye group. What happened? Alikuwa swallowed by the python. Unaelewana? Kwa hiyo hapa amemeza, hapa watu wamembeba. Kwa hiyo na sisi tunaenda kubeba leo. Unaelewana? Sawa.
Okay, call them. Okay, 50. Okay, Madam Emma, stand there. Utafute somewhere. Mr. Mike, Mr. Emma, stand somewhere. Okay, now we're going to slide in.
Sasa okay, hapa tuna mwalimu mweupe kwa lugha ya kigeni anaitwa pelican.
Waendelee tu.
Unanielewa eh? Nimesema anaitwa nini?
Pelican.
Lugha ya kigeni anaitwa pelican.
Lugha ya kigeni anaitwa pelican.
Ehe, na lugha ya kwetu ya Kiswahili anaitwa mwali mweupe.
Na lugha ya kwetu ya Kiswahili anaitwa mwali mweupe.
Ndio, ni bata mweupe, ana mdomo mrefu.
Okay, enough, enough.
Okay, asante.
Endelee, endelee.
Tunaenda huku tena. Ngoja niwafungulie geti.
As the way you can see now, we are going through the gate.
Hapa mko wengi sana. Fungueni mpite haraka.
Be silent. Now we are going to see different animals.
Hapa tuna bata Misri.
My friend, be caring and you listen.
Hawa tuna bata Misri kama mnawaona, lakini naona hapa mtamuona yuko kwenye kimvuli. Mnamuona kanga ya blue yule pale. Mwenzie mtamuona baadaye. Hapa tuna mbawala.
Balao.
Mmemuona mbawala mtoto. Huyo mbawala ni rafiki wa watu vizuri. Ndio maana amekuja kuwasalimia. Hao bushbuck mnaweza mkamuita kwa lugha ya kigeni. Umemwona eh? Haya, asante.
Umeelewa? Haya, mwenye swali mwingine? Hamna.
Hello, my name is Ernest Hubert Morongo. I am so happy to be here. I shall say thank you to Madam Ngonyani for this trip. As you can see, we are in Ifisi Zoo. Thank you, Madam Ngonyani, for this amazing trip.
My name is Ahmad. I am in grade 3. I am so happy to be here in Ifisi Zoo. I'm thanking Madam Ngonyani for a nice trip. Thank you. My name is Davima. I'm in grade 3. I'm here at Ifisi Zoo. It is a very nice place. We have seen different animals. We thank Madam Ngonyani for a very nice trip. Thank you. My name is Doreen Kefas. I'm in grade 3. I thank Madam Ngonyani for giving us a trip.
Loud.
My name is Doreen Kefas. I'm in grade 3 grade. I like to thank Madam Ngonyani for giving us a trip. Thank you.
Okay, good afternoon, everybody. My name is Mr. Tukundura from St. Mary's Mbeya. Today we had a trip with the grade 3 pupils. We have started the journey in the morning, early in the morning. It was about 8:30, and we have arrived here. It was about 3, I don't know, it was about 9, up to 9:30. We thank God, but we have arrived safely, and immediately after reaching this place, we have got different people who are accompanied us to different places. We have seen different animals together with our pupils. They have enjoyed, and ourselves, we are very happy because this is the time now we take our pupils outside the classes so that they can learn what is going on around the environment. We were actually teaching them in the drawings, the chalkboards. This is the hyena, this is the rabbit, this is the snake. But today they have come to see themselves. They know those animals. If you ask someone, maybe a baboon, how does it look like? They can tell you, where have you seen it? Oh, we have seen it at Ifisi Zoo. So we are proud of it. And lastly, I want to thank our administrator, Madam Ngonyani, for giving us this chance together with our pupils. Really, we appreciate her efforts and we also thank her very much because our students, our pupils are enjoying real. They are really enjoying seeing those things in their eyes. That is very important. And lastly, I would like to thank our drivers who are with us all the time, going everywhere concerning field trips with our pupils. So also we thank them. We thank all the workers of St. Mary's for their effort to us, and may really God bless them all.
Thank you. Can I start?
Yeah.
My name is Madam Obina, a class teacher of grade 3 Ready, also a coordinator of grade 3. I'm here at Ifisi Zoo with my pupils of grade 3. They are about 200 and a half. So we started our journey at 3, at 9, and we reached here at 9:30. We saw different animals also. They played different games. Also, we took our lunch, and now we are about to leave the compound. So we thank Madam Ngonyani for the nice trip. May God bless her. Thank you.
Twende.
Ya, ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, nadhani hapo awali nimewajulisha kama tuko hapa na watoto wa darasa la tatu, tuko hapa eneo la Ifisi, hifadhi ya wanyama. Sasa hivi ndio tunafika mwishoni, sasa hivi ndio watoto wanaenda nyumbani, wanaenda shuleni. Kwa hiyo tunashukuru sana, ziara yetu kwa kweli imeenda vizuri, watoto wameifurahia, kwa kweli wamejifunza mambo mengi sana ambao walikuwa tu tulikuwa tunawafundisha tu darasani bila kuja kushuhudia, kuangalia vitu halisi. Kwa hiyo eneo kwa kweli ni nzuri sana. Tunamshukuru sana afisa tawala, kwa kweli watoto wameifurahia. Asante na Mungu akubariki afisa tawala Madam Ngonyani. Lakini pia tunapoenda kurudi shuleni, tunaomba sana Mungu awe na sisi Tuweze kufika shuleni salama salmin. Asante na Mungu awabariki.
Sisi tuna majengo ya kutosha, tuna mabasi ya kutosha. Ninakaribisha wazazi wote wenye watoto ambao wanataka kuwaleta St. Mary's. Karibuni sana. Shule ina eneo kubwa sana. Pia ina usafiri mwingi wa kutosha kupita kila sehemu ya jiji la Mbeya hadi mji mdogo wa Mbalizi. Nina walimu wa kutosha wazoefu wa muda mrefu wakiongozwa na mimi mwenyewe mwenye uzoefu wa miaka 30 kwenye taaluma hii ya ualimu. Kwa hiyo nawakaribisha sana wazazi, watoto wenu watapata huduma zote, watalelewa vizuri. Tuna milo 4 kwa siku. Tuna mboga za majani, tuna matunda, tunakula pilau, kula wali, ugali, nyama, maharage. Kwa hiyo nawakaribisha sana wazazi, waleteni tu watoto wenu.